Mungu ameipenda sana na Mungu akaikabidhi kwetu sisi wa Tanzania. Na Mungu akatupa kibali kusimama katika nchi hii katika nyakati na majira kama haya. Nchi yetu iweze kusimama katikati ya mataifa. Wakati kuna shida nyingi zinaigubika dunia, mataifa yanasononeka, nchi zinaanguka, Mungu ameishika Tanzania iwe kilele na kinara cha amani, utulivu na mshikamano. Na tunapita katika Tanzania katika mazingira mahususi. Tulianza Mbeya, nikakutana na kwaya ya kanisa moja Mbeya. Nikawaomba, kwa kuwa tuna mkutano ambao unahusisha watu wa dini zote, watu wa imani zote za kisiasa, watu wasio na siasa kabisa, naomba mje muimbe wimbo huu. Na hii kwaya walikuwa ni kwaya watu kama 100. Wakaufanyia mazoezi, wakaufanyia mazoezi, wakaufanyia mazoezi. Siku ya mkutano wetu kama wiki mbili zilizopita, Azam TV wakatuambia tutarusha mkutano wenu moja kwa moja katika TV kwa masaa mawili. Wakati mkutano unaanza, kwaya kama hii, lakini wengi zaidi, wakaanza kuimba huu wimbo. Hakuna mtu aliyeambiwa asimame, watu wote walisimama. Baadaye mkuu wa mkoa alikuja, nikamwambia naomba tukae pembeni na wewe tuangalie vijana. Hapakuwa na high table, kila mtu akashika kifua chake. Wakati wimbo huu unaimbwa, watu wakaanza kulia machozi, kwa sababu Mungu ameigusa Tanzania kipekee. Na unasema ni wangapi kati yetu wale walio na shida, wale wasio na kwao, wakiteremka Tanzania, Mungu anaitumia Tanzania kuwatunza wasio na kwao. Mataifa mengi wanaoenda wageni wanafukuzwa, wanaingizwa katika malori, wanapelekwa kwenye kambi. Lakini nchi hii Mungu aliipa kibali cha pekee, na ule upako wa Tanzania tunataka uje hapa Mwanza. Tarehe 22 mwezi huu wa 11 itakuwa siku ya Ijumaa. Nimekaa na askofu wenu mkuu wa kanisa la Anglikana, nimekaa na mhashamu askofu wa kanisa la Katoliki, nimekaa na baba askofu wa kanisa la Kiluteri, nimekaa na baba askofu wa kanisa la Africa Inland Church, nimekaa na BAKWATA, nimekaa na maaskofu makanisa ya Pentecost hapa hapa Mwanza. Nimekuwepo, nimeenda kuwatembelea. Kwanza nimewaomba maaskofu wenyewe waje katika Kwa Tunza Resort. Na naomba ninyi wanakwaya wote mtaungana na kwaya nyingine ya kanisa linaitwa AIC Makongoro au wapi? Linaitwa kanisa la AIC kwa
Kanisa la AIC Nyakato.
Nyakato. Mtaungana na kanisa la AIC Nyakato. Tutatafuta tu hii mini basi. Siku chache mtafanya mazoezi nao. Tunataka huu wimbo wa Tanzania Tanzania, mkiwa mmevaa sare ambazo tutaziandaa katika ule mkutano utakao kuwa na watu maelfu na maelfu, huo wimbo uimbwe, watu waambiwe upendo wetu kwa Tanzania ndio kuikamata Tanzania na ndio kumkubalia Mungu kwamba nchi aliyotupa tutaipeleka mbele zaidi. Bwana asifiwe sana. Tusiache nchi hii iende kwa wageni. Bwana asifiwe sana. Kwa nitaomba ninyi ikiwapendeza muungane na ile kwaya, wako tayari. Nimewatembelea jana, wako 100, waliniambia wako 120. Tunataka tuongeze na nyinyi, sisi tutakuwa wangapi? Mtafanya hilo zoezi. Hiyo siku ni siku ya vijana na Tanzania. Ule mkutano utakuwa ni wa vijana na Tanzania. Watakuja Waislamu, watakuja Wakristo, watakuja Wakristo wa dini zote, watakuja wapagani, lakini vijana watajiuliza, mimi kama kijana nitaifanyia nini nchi yangu? Ndio alichokihubiri mchungaji leo. Zile talanta ambazo Mungu amekupa katika nchi hii, yamkini kupitia Mwanza Watanzania watakaotuona moja kwa moja kupitia runinga ya Azam na dunia nzima watakapoiangalia kupitia Mwanza, Mungu ainuliwe kupitia upendo wetu kwa nchi yetu.
Penda sana. Bwana asifiwe sana. Na nimewaomba viongozi wote, na nitaomba leo watumishi wa Mungu mlioko madhabahuni, ikiwapendeza, naomba mje pale kwa Tunza Beach. Shughuli itaanza kuanzia saa 6. Saa 8 kamili tutakuwa live kwenye TV. Hiyo siku hamtakaa mbele, hiyo siku mtakaa na sisi huku nyuma. Kuna vijana ambao Mungu amewafanyia mambo makubwa kweli kweli. Tulipoenda Mbeya, kuna kijana alisema siku moja alipanda basi, yuko mwaka wa pili chuo kikuu, alipanda basi, wakati anatembea akaona kipofu alikuwa anataka kuingia kwenye basi, lakini kulikuwa na korongo zito, akateremka amsaidie. Alipoteremka kwenda kumshika mkono yule kipofu, yeye mwenyewe kwa bahati mbaya akaangukia kwenye ule mtaro. Anasema alichokifanya, akafikiria afanye nini, ataifanyia nini nchi hii, akagundua fimbo ya kuongozea vipofu. Akafanya mazoezi na hospitali ya rufaa ya Mbeya. Sasa ile fimbo inatengenezwa, kipofu anaitembelea. Kijana huyo akatuambia katika ule mkutano, akasema akaanza kutengeneza prototype ya miwani kwa kutumia artificial intelligence ambayo inamwezesha kipofu kutembea. Hawa ni watu wa kawaida wanaofanya vitu visivyo vya kawaida. Wako miongoni mwetu hapa Mwanza. Tunataka tuwape fursa kuongea. Na baba mchungaji, kama kuna mtu kanisa Anglikana ambaye Mungu amemgusa huyu kijana, ana hadithi fulani ambayo alianzia huku, Mungu akamgusa katika jambo fulani, tunataka utuambie, tumpe fursa ya kutoa ushuhuda. Kwa Waluteri kule tunaomba utuletee, lakini tunataka vijana wote na wale ambao sio vijana wakaisikilize nchi ambayo tunasema ni siku ya vijana.